Tukienda katika jambo la 10 ambalo mimi na wewe likitufika jambo hili ni sababu ya kufutiwa makosa na dhambi zetu ambazo tumezifanya kwenye dunia. Almaradhu ni jambo la maradhi. Watu wengi wanadhani ya kwamba wanapokuwa wamepata maradhi basi Allah jalla fi ula amewaonea watu hao. Wanapopata haya maradhi wanahisi kwamba Allah jalla fi ula hawapendi watu hao, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma kubwa pale anapokupa maradhi wewe na mimi, huwa hikma yake ni kwenda kufutiwa makosa na madhambi ambayo tunayoyafanya kwenye hii dunia. Qala jalla wa ala fil hadithi al-qudusi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye hadithi al-qudusi, idha btalaitu abdan min ibadi mu'minan, pindi nitakapompa mtihani mja wangu miongoni mwa waja wale ambao ni waumini, fahamidani ala mabtalaituhu, akanishukuru mimi kwa ule mtihani ambao nimempa mja wangu, fa innahu yaqumu min madda'ihi, hakika ya mtu huyo atasimama kutoka sehemu aliyolala, dhalika, yani sehemu hiyo aliyolala, kayaumin waladatuhu ummuhu min alkhataya, kama siku ambayo amezaliwa na mama yake hana kosa hata moja. Allahu akbar. Yule ambaye atakuwa na maradhi, yule ambaye atapatwa na mtihani, yule ambaye atapatwa na matatizo katika waja wa Allah ambao ni waumini na wakaweza kumshukuru Allah juu ya matatizo wanayoyapitia na kuyapata, basi moja kwa moja bahati anayoipata kutoka kwa Allah jalla fi ula ni kwenda kufutiwa dhambi zake zote na makosa yake yote, kayaumin waladathu ummu, kama siku ambayo amezaliwa na mama yake. Lakini leo ni wangapi ambao tunamshukuru Allah jalla fi ula tunapopata maradhi? Wengi tunapopata maradhi huwa tunalalamika, mimi leo siko sawa, mimi leo siko hivi, mimi leo niko hivi. Huwa mtu analalamika. Usilalamike juu ya maradhi Allah aliyokupa. Fanya subra na umshukuru Allah jalla fi ula, na uyatatue katika njia ya kisheria, njia ambayo anairidhia Allah jalla fi ula. Wakati huo unaugua, unateseka na maradhi hayo, bahati yake unafutwa dhambi zako zote ulizozifanya, unakuwa ni kama mfano wa siku uliozaliwa na mamako. Rawahu Tabarani, hadithi imepokewa na At-Tabarani, utaipata kwenye kitabu chake nambari 7 ukurasa 279. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata katika kitabu chake nambari 4 ukurasa 144. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min shay'in yusibu almu'mina, hakuna kitu ambacho kitakwenda kumpata mu'min min nasabin, kutokamana na shida, kutokamana na matatizo, wala hazanin, wala kupatwa na huzuni, wala wasabin, wala kupatwa na maradhi, hata lahamma yahummuhu, hata zile fikra na mawazo ambayo yanamchanganya mwanadamu kama yule, illa yukaffiru Allahu bihi anhu sayiati, isipokuwa Allah anamfutia kwa kupitia matatizo hayo makosa na dhambi zake. Allahu akbar. Ile shida unayoipitia, yale maradhi unayoyapitia, yale mawazo yaliyokuzonga kuhusiana na familia, yale mawazo yaliyokuzonga kuhusiana na maisha, ikawa fikra zimejaa kwenye kichwa chako, ni miongoni mwa sababu Allah jalla fi ula kwenda kukufutia makosa na madhambi ambayo unayoyafanya. Hii ni bahati kubwa ambayo tumeipata ummati Muhammad. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 5641. Muslim kaipokea kwa nambari 2573.
Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5725. Hilo lilikuwa ni jambo la 10. Jambo la 11 ambalo tukilifanya mimi na wewe inakuwa ni chanzo na sababu kufutiwa madhambi yetu. Qaulu subhanallahi wa bihamdihi, ni kusema neno hili subhanallahi wa bihamdihi. Kutakasika ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuhimidiwa ama kushukuriwa ni kwake Allah jalla fi ula. Fil yaumi mi'ata marra, ukalisema jambo hili siku moja mara 100. Ukilisema neno hili subhanallahi wa bihamdihi mara 100 kwa siku, inakuwa ni chanzo na sababu kwenda kufutiwa makosa na dhambi zako. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man qala, mwenye kusema subhanallahi wa bihamdihi fil yaumi mi'ata marra, katika siku mara 100, hutat khatayahu, yanafutwa yale makosa yake, wa in kanat mithla zabadil bahari, hata ikiwa ni mfano wa povu la bahari. Hiyo nafasi iko wapi? Na watu wanaukimbilia ulimwengu, kila unayemuona anakimbilia ulimwengu. Hatuna uwezo wa kwenda haji, hatuna uwezo wa kwenda umra, lakini tumekwenda kuwekewa mambo ambayo tunapoyafanya mambo haya ni sababu ya kufutiwa makosa na dhambi zetu, lakini pia wala hatuna nafasi ya kukaa na kuyatekeleza mambo kama haya. Yote haya tumewekewa sisi kwa kuhurumiwa na Allah jalla fi ula. Kwa sababu gani? Mimi na wewe tuna sifa ya kukosea, lazima itakuwa tunakosea. Ndio maana tukawekewa vitu kama hivi, pindi tunapoteleza na kukosea, iwe ni sababu na chanzo kufutiwa madhambi tunayoyafanya. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 6405, lakini vile vile Imamu Muslim kaipokea kwa nambari 2691. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6431.